Mimi naitwa Nicholas John, karibu. Hii ni Data Sports, no bla bla. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mzee wa data.
Yeah. Yes.
Bwana, nyuma ya kamera uliniambia kwamba wapinzani wa Yanga Marumo kuna mtego wao.
Yeah. Yeah. Kwenye nusu finali. Yeah.
Bwana, wana mitego yao ya kutafuta goli, lakini huo mmoja kwa sababu huu hatari sana Sisco.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Sana sana sana.
Sasa na mimi nataka tuambie watazamaji wetu wa Data Sports waelewe mtego gani hasa ambao Marumo wanapotaka lao, wanapotaka goli, wanapenda sana kuutumia ili wamwadhibu mpinzani wao.
Yeah. Yeah. Bwana unastukiza wewe, tuliongea off record ya.
Ndio.
Anyway, sio mbaya. Wacha tuambie tu watazamaji wako kwa sababu mwisho wa siku tungeusema tu kwa ajili ya, si unajua uzalendo, kwa manufaa ya klabu yetu kama Watanzania Yanga inayotuwakilisha katika kombe la shirikisho ikiwa imefuzu hatua ya nusu finali.
Okay. Yes. Ni kweli. Ndio.
Wacheza dhidi ya Marumo Gallants. Marumo Gallants, Yanga wamewatoa Rivers United, si ndio?
Ndio.
Wakati wakikutana na Yanga Rivers United, kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, Yanga walikuwa nafasi ya 28 kwa ubora wakiwa na pointi 10, lakini pia Rivers United nao walikuwa nafasi ya 28 kwa ubora wana pointi 10.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wanafanana. Lakini baada ya Yanga kuwatoa Rivers United kwa jumla ya mabao 2-0 wakafuzu hatua nusu finali, Rivers sasa washaachwa nyuma huko.
Ndio.
Yanga sasa hivi ni nafasi ya 22 kwa ubora. Sasa hao Marumo Gallants wanaokutana nao pia wako katika nafasi ya 22 kwa ubora kama Yanga. Wana pointi 15 kama Yanga. Wamefuzu nusu finali. Wamewatoa nani mpaka kufika nusu finali? Wakati Yanga wamewatoa Rivers United, Marumo Gallants wamewatoa Pyramids ya Misri. Pyramids kabla ya mechi dhidi ya Marumo Gallants na hata sasa ni nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF.
Ndio. Ndio.
Wana pointi 35, wamelingana na Simba, lakini Simba wako juu yao, wako nafasi ya 9 kwa sababu tu pointi walizokusanya Simba nyingi za karibuni zaidi kuliko Pyramids.
Ndio.
Kwa kanuni za CAF, wewe uliopata pointi kwa karibuni zaidi, pointi nyingi kuliko mwenzako, ndio ambaye unakuwa juu kuliko mwingine. Yaani kwa ujumla zile pointi, maana wote wana pointi 35 35.
Yes. Ndio.
Wametolewa na Marumo Gallants. Wamewatoaje? Hapa sasa ndo kwenye swali lako.
Ndio.
Marumo Gallants wana mitego kadhaa, lakini mitego miwili maarufu kwao.
Okay.
Ipo mingine tutaijadili kadri ya kuelekea siku ya mechi, kadri nitakavyopata nafasi, kadri mtakavyonialika mkijisikia, sio? Na watazamaji wenu wakipenda nije.
Yes. Ndio.
Mtego wa kwanza huu wa kwa kipa wao Washington Arubi.
Yeah.
Yeye mpaka dakika hii ni kipa namba 2 kwa pasi kati ya makipa wa timu zilizofuzu hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho, lakini pia ni kipa namba 2, ni kipa namba 3 kwa pasi katika timu zote zilizofuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Okay.
Namba 1 tutataka kumjua. Namba 1 yupo Tanzania, yupo Yanga, Djigui Diarra, Mdagamishale sio?
Ndio. Ndio. Ndio mwamba.
Kwa pasi yeye amepiga pasi 186 mpaka sasa.
Ndio.
Kati ya hizo pasi 68 amepiga kwenye eneo la wapinzani.
La wapinzani, yes.
Lakini anayefuatia kwa timu zote ni kipa wa timu ya DC Motema Pembe ambaye haikufanikiwa kufika katika hatua hii.
Ndio.
Yeye anaitwa Herve Lomboto, alikuwa amepiga pasi 114, si ndio? Lakini kwa sasa kwa hizi zilizofuzu katika hatua ya nusu finali, anayeongoza ni Djigui Diarra, hizo pointi pasi 186.
Ndio. Ndio.
Anayefuatia ni huyu kipa wa Marumo Gallants anaitwa Washington Arubi.
Ndio.
Yeye amepiga pasi 108.
Okay.
Sasa katika hizi pasi 108 alizopiga, 35 amezivusha katika nusu ya pili kwa wapinzani.
Ya wapinzani, yes.
Sasa mtego uko hivi, hizi pasi 35, 34 amezipiga kwa usahihi na zimefika kwa mshambuliaji wao wakati anaitwa Ranga Pinieli Chivaviro.
Bwana huyu mwamba hatari huyu.
Hatari sana, mgongoni namba 8.
Ndio.
Sasa wakibanwabanwa, akipata mpira anaupiga moja kwa moja kwa Chivaviro.
Ndio.
Akiupata Chivaviro kuna mawili, ama atafunga mwenyewe au atatengeneza mazingira ya nafasi wenzake kina Lesiba Nku, kina Kwapeng Letsi, kina huyu Ngema Selimpilo kama amesogea mbele, kina Lucky Mohomi wakifika mbele watumie hizo nafasi.
Ndio.
Huu mtego wa kwanza.
Ndio.
Nakumbuka Chivaviro kwa kupigiwa pasi hizi na kipa wake na purukushani zinazotengenezwa kwa mtindo huu amefunga mabao 5.
Okay.
Ndio maana yeye ni top scorer katika michuano hii kama alivyo Fiston Kalala Mayele wa Yanga.
Kalala Mayele. Yes.
Wote wana mabao 5. Haya matano anafungaje kwao Marumo ni pamoja na purukushani hizi kwenye mtego huu, mtego ulioshikiliwa na kipa Washington Arubi. Kwa hiyo Yanga wakati wanacheza nao wajue kati ya mitego mingi au mitego kadhaa ya Marumo Gallants ni pamoja na huu.
Ndio.
Mtego namba 2.
Yes.
Huu ndo hatari zaidi.
Weka mitego hiyo.
Huu ndo umewadhuru Pyramids. Ukoje? Ni kwamba mwalimu Dylan Kerr Kocha wa zamani wa Simba mwaka 2015 aliwahi kuifundisha.
Ndio.
Kocha wa zamani wa Gor Mahia ya Kenya. Amechukua hii timu hivi karibuni tu baada ya kuondolewa kwa kocha Dan Malesela. Timu ilikuwa inafanya vibaya Marumo Gallants, akaichukua yeye. Sasa katika kupata matokeo ya haraka kwenye michuano hii, amekuwa mbunifu sana wa mifumo. Mfumo ambao umeiondoa Pyramids ya Misri.
Yes.
Anapanga kikosi chake 4-3-3. Wanne hawa ni golikipa. Maanake ni 1 4 3 3. Moja ni golikipa. Golikipa ndio huyo Washington Arubi. Namba 2 huwa anampanga Mfo Mvelase, mgongoni namba 24.
Ndio.
Namba 3 anampanga Lebohang Maboja, mgongoni namba 5.
Ndio.
Katikati ana mtu mgongoni namba 23 anaitwa Ishmael Olivier Toure, katika mabeki wawili hapa wa katikati.
Ndio.
Lakini pia ana mtu anaitwa Shepo Gumede anampanga hapa. Kama ukishatoka hapa sasa katika hiyo nne, hawa watatu sasa wa mbele. Kulia kuna mmoja na namba 7 mgongoni anaitwa Nku Lesiba.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Katikati yupo mwamba huyu. Huyu ni Ngema, Ngelimpilo Ngema anakaa katikati.
Ngema.
Alafu kushoto kwake katika wale watatu, yani wa kushoto, huyu Ngema ana namba 14 mgongoni.
Ndio.
Kushoto kuna mwamba nambari 17 mgongoni. Yeye anaitwa Lucky Mohomi.
Ndio.
Watatu wa mbele sasa, kuna mmoja yupo kulia, yeye anaitwa Sibusiso. Sawa. Halafu wa kushoto ni Koapeng, let's see. Let's see Koapeng, yeye anakuwa kushoto. Alafu nambari 28 mgongoni.
Jina lake tu hilo bwana.
Yes, let's see. Let's see. Kama vile wacha tuone kwa Kiingereza kwa Kiswahili.
Wacha tuone sasa, tuone nini?
Jina lake ni Let's see Koapeng, anakuwa kushoto. Alafu katikati ndo unampata huyu Ranga Pinieli Chivaviro mgongoni namba 8.
Ndio.
So unaona kikosi hiki 4-3-3 ambayo kiasili mtu yote anayefahamu anayefuatilia mpira wa miguu ukishaona 4-3-3, hii timu inataka kushambulia zaidi kupitia pembeni.
Yes.
Yes, yani mawinga ndio atakaotumika zaidi kuongeza mapana ya uwanja na kupiga hizo cross ili watu wakati pale wachangamkie hiyo fursa, kwa maana ya kina Chivaviro kina na wengine tukao kwenda pale, ina maana viungo washambuliaji hapa kina Ngelimpilo Ngema, kina Mohomi waingie kwenda kuchangamkia hizo nafasi.
Ndio. Ndio.
Lakini kocha Kerr tofauti, ndo nasema mtego kivipi? Unajua, ukimuondoa kipa Washington Arubi na walinzi wake wanne, hao walinzi wake wanne kina Mvelase, kina Toure, kina Lebohang na kina Gumede, wanatengeneza kama shepu ya bakuli fulani hivi, hawavuki katikati.
Yes. Ndio.
Mvelase anakuwa kwa mbele, anaingia ndani kidogo.
Okay.
Lebohang Maboja anakuwa kwa mbele karibu na mstari wa kati, anaingia ndani kidogo, hawi pembeni sana.
Ndio.
Kwa hiyo pembeni kuna njia huku umeachwa uchochoro mrefu, corridor tunasema. Na huku kulia pia kuna corridor imeachwa kote pembeni kule. Kwa sababu Mvelase anakuwa ndani kwa mbele kidogo nyuma ya mstari wa kati ya uwanja, unaugawa uwanja.
Ndio.
Halafu hao wengine hao wawili kwa maana Toure na mwenzake Gumede wanakuwa kwa mbele kidogo, wanakuwa wamesimama kwa pamoja. Kwa hiyo mwisho wa siku anatengeneza kama bakuli fulani hivi, sio? Sasa mtego wenyewe ulipo wapi?
Ndio.
Wachezaji wote waliosalia wa Marumo Gallants katika mechi mbili hizo walizocheza dhidi ya Pyramids, walichokifanya wote wanaenda pale katikati ya uwanja kwa mbele ya dimba lile, yani ule mduara wa katikati ya uwanja ule mbele yake, au wachezaji wote sita ndio wanaenda kusimama pale.
Ndio. Wanajazana hapo kati.
Yani hii ni average position, nafasi ya wastani wanaosimama ni pale.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Manake ni nini? Utajikuta mabeki wenu wa pembeni. Hapa tunazungumzia sasa mfano Juma Shabani, tunazungumzia mfano Lomalisa Mutambala, au awe Kibwana Shomari, au Dickson Job, au Bryson Asomeki.
Lomali. Yes. Bryson.
Si unajua kocha Nabi upangaji kikosi anajua mwenyewe, anajua jinsi ya kuwatumia vyema wachezaji wake.
Ndio.
Wewe ukiwaza hivi anawaza hivi, alafu bado anapata ushindi vile vile. Lakini kwa kukadiria mara kwa mara anavyopanga, basi tufikirie hivyo hivyo, Juma Shabani, Lomalisa Mutambala, au Juma Shabani, Kibwana Shomari.
Ndio.
Sasa vyovyote watakavyopangwa ama beki wa pembeni wanajikuta kuna njia ile imenyooka kwenda katika lango la Marumo Gallants.
Ndio.
Kwa upande wa pembeni kulia, kwa upande wa pembeni kushoto.
Kushoto.
Sorry, pole sana.
Nishapoa.
Umtego umetega hadi simu yako.
Bana hatari kweli, mitego hatari. Mitego bwana watega mpaka simu yangu.
Kitu cha nini hicho?
Bana kitu cha hepo hii.
Epo. Alafu imenasa mtego wa Marumo.
Wewe mzigo namna hii unataka umnase kwenye mzigo wa Marumo bwana, acha mambo yako bwana.
Anyway.
Ndio.
Sasa unajiona kuna njia nyeupe kabisa wakiangalia unavyo. Na huku kwingine ipo njia.
Matokeo yake mnashawishika nyinyi mje mpige crosses za kutosha tu.
Ndio.
Sasa wao mtakapokuja mpige hizi crosses ndo wanapopapenda. Kwa sababu mtego huu waliingia Pyramids. Mechi iliyochezwa kule Misri, Pyramids walipiga cross kwa ujumla cross 21 katika dakika 90.
Okay.
Hizi cross ninazozisema sio za mipira ya kutenga, ni open play. Yani crosses zinazotokana na mnapasiana, mnakwenda mnapiga cross. Sijui umenielewa?
Ndio.
Sijajumlisha crosses za mipira ya kutenga. Ukiongeza na crosses za mipira ya kutenga, kuna mechi mojawapo ukihesabu zinakuwa cross 29. Lakini cross za nazungumzia hapa crosses hizi zinatokana za kupasiana.
Ndio.
Cross 21 walipiga. Wao Marumo unajua walipiga cross ngapi? Walipiga cross 8 tu mechi nzima. Wao wamepiga cross 21. Mwisho wa siku hii mechi ilisha 1-1. Kivipi? Mnapokuja kuja kushambulia huko kwenye kupiga crosses, maana yake wachezaji wenu pia watakuja ili wazitumie hizo cross.
Ndio. Ndio.
Maana yake zinapigwaje cross alafu hamna wanaokuja?
Haiwezekani.
Kuna washambuliaji wenu, kuna viungo washambuliaji wenu. Si mnajua maana yake nyinyi sasa mnakuwa kwenye transition zile tunasema sasa mmehama kutoka kuzuia mnashambulia.
Ndio.
Mnakuwa offensive, nyinyi ndio offensive team. Mnashambulia pembeni, mnaenda kupiga cross. Mtakuja tu hapa. Mkija kumbuka wao na kile kirundo chao kile cha wachezaji sita. Sita hapa namaanisha Chivaviro mshambuliaji, namaanisha Lesiba Nku ambaye anatokea katika ile 4-3-3, tatu ya kwanza ile kulia ndio yupo, lakini namaanisha Sibusiso, namaanisha Let's Koapeng, namaanisha Mohomi Laki, namaanisha Ngema Selimpilo.
Ndio. Ndio.
Wote hawa wanakuwa wamerudi hapa kidogo kuja kuhakikisha mpira katikati hamleti madhara. Huku pembeni kapigeni hizo cross. Mkipiga washajipanga kina Toure na wengine wanakuja kuongeza nguvu hapa kina Mohomi. Wanaunasa, wakiunasa unapigwa faster kwenda mbele kwa yeyote kati yao. Chivaviro ana kasi, sawa.
Ndio.
Lakini Lesiba ana kasi, lakini Kwapeng ana kasi. Hawa wote ndio wanaoenda kufanya mashambulizi ya kasi, mwisho wake wanawadhuru.
Ndio.
Mechi ile ilisha 1-1. Walipoenda Afrika Kusini mechi ya marudiano, Marumo Gallants wakaendelea na mtego wao huu huu. Safari hii Pyramids wakapiga cross 22 badala ya 21 kama walizopiga kule Misri.
Kwao
Badala yake wakapiga cross 22. Mwisho wa siku wakaja wakapigwa bao moja tu. Alikuja kulipiga nani? Selimpilo Ngema.
Ngema, Mwamba, fundi.
Yes. Kile kikundi kile cha wachezaji sita pale kati kiliendelea kuhakikisha kwamba wanakuwa na utawala pale kati, kiliendelea kuwapa nafasi nyinyi mje mpige cross, alafu chenye kinarudi, sawa, kinakuja kublock hiyo mipira mnayopiga, alafu anageuza sasa hiyo inakuwa mashambulizi kwenu.
Ndio.
Walifungwa 1-0.
Okay.
Mwisho wa siku matokeo ya jumla yakawa 2-1, kwa maana kwamba Marumo Gallants wamefuzu hatua ya nusu finali kwa ushindi wa jumla mabao 2-1.
2-1.
Ni mitego hii hii ndo ambayo wamewadhuru Pyramids, ni timu kutoka Afrika Kaskazini, lakini wamewatesa pia timu nyingine za kutoka ukanda wa kaskazini, kwa maana ya USM Alger waliokuwa nao kundi moja, walikwenda pale wakapigwa 2-0, ijapokuwa walipoenda kule Algeria nao wakafungwa 2-0.
Ndio. Ndio.
Walienda pale kuna timu inaitwa Akhdar, Al Akhdar ya Libya. Mfumo huu wakapigwa 4-1 pale nini Afrika Kusini, ijapokuwa walipokwenda kule na walipigwa 4-1.
Ndio. Na wakala hizo hizo 4-1.
Yes, kuna mambo waliyafanya wale mabwana ambayo ni kumshika Selimpilo Ngema, yani nao walikuja hapa pa kwenye hiki kikundi na wakarundika pale pale wakawakamata wakafunga 4-1.
Ndio.
Umeshaona? Lakini pia sababu nyingine ni kwamba mwalimu alipangua sana kikosi chake siku ile. Kuna wachezaji nyota hawakupatikana siku ile, baadhi ni pamoja na Lesiba hakuwepo siku ile.
Okay. Okay. Yes.
Yes. Sasa huu ndo mtego ambao nilokuambia ni hatari sana. Ninaamini Yanga wataufanyia kazi.
Ndio.
Benchi la ufundi la Yanga likiwa na wataalam wa kusoma wapinzani, hasa Yusuf Khalil ambaye pia wanasema ni video analyst lakini ni match analyst kwa ujumla. Atakuwa amewasoma, amegundua hili. Amegundua namna gani walitolewa Pyramids na hawa Marumo Gallants. Mojawapo sababu ikiwa ni huu mtego. Bila shaka nimeueleza kwa kina, ni juu yao. Wakipata hizi taarifa kupitia Data Sports sawa, lakini naamini na wao pia wanafahamu huu mtego, benchi la ufundi, na watafanyia kazi ili watimize ndoto za Watanzania kuona kwamba timu yao inawakilisha pekee katika michuano ya kimataifa ya CAF, Yanga inafuzu hatua ya fainali, na sio tu hapo walipovunja rekodi kwa kuingia nusu fainali ya kombe la shirikisho ikiwa ndo timu ya kwanza Tanzania tangu michuano hii ya kombe la shirikisho ianzishwe mwaka 2004 baada ya kuunganishwa kwa makombe mawili, kombe la CAF lililoanzishwa mwaka 1992 na kombe la washindi lililokuwapo tangu mwaka 1975 kutengeneza hiki tunachoita kombe la shirikisho.
Ndio. Yes sir. Kombe la washindi na kombe la CAF. Ndio.
Yanga imekuwa Ya kwanza kutinga nusu fainali. Bila shaka sasa watataka waendeleze rekodi kwa kutinga fainali na hatimaye pengine Allahu yaalam, ajuaye Mwenyezi Mungu, wanaweza pengine wakachukua ile taji.
Inawezekana. Ya Mungu mengi, yes. Ni kweli.
Yes.
Ya Mungu mengi, inawezekana pia Yanga Afrika kutinga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kikubwa ni kujituma, lakini pia Mungu awe upande wao na dua pia wanachama, mashabiki, wapenda soka, tuiombee timu yetu na kuzingatia mitego ambayo Ramadhani Mbwaduke mzee wa data ametoka kuielezea hapa.
Na kuzingatia mtego. Yeah.
Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.